Licha ya wanasema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu kuelekea kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya Raja Casablanca, miamba ya hapa nchini Simba Sports Club, lakini kuna baadhi ya majina ya wachezaji wakubwa ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo hapo kesho, lakini wanakwambia licha ya kukosekana wachezaji hao, lakini haitoweza kufanya wao waweze kushinda mechi hiyo. Kwa Mkapa ni hatoki mtu, hakuna atakayeharibu raha yao na furaha yao. Sasa kuelekea mchezo huo, tayari Simba wameweka wazi majina ya wachezaji watakaokosekana, na mimi kama kawaida yangu nitakwenda kukutajia wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Kabla sijakutajia wachezaji hao ambao watakosekana kwenye mchezo, nikukumbushe tu hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie majina ya wachezaji watakaokosekana kwenye mchezo hapo kesho. Golikipa Ali Salim, naweza kusema kwamba amekuwa hana bahati hata ya kuweka bench kwenye michezo ya kimataifa. Tayari kwa upande wa klabu ya Simba ameorodhesha jina lake kwa wachezaji ambao hawatahusika kutokana na masuala ya kiufundi, lakini pia Gadiel Michael naye pia atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na masuala ya kiufundi kwa upande wa mwalimu. Tayari Robertinho yeye anaamini baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kumpa kitu, hivyo Gadiel hajamweka kwenye orodha. Lakini Mohamed Ouattara, beki huyu wa kimataifa ndani ya klabu ya Simba, kutokana na taarifa namna ambavyo imeweza kutoka, ni kwamba huenda akakosekana naye kwenye mchezo hapo kesho. Kwa hiyo atakosekana. Lakini pia Jonas Gerard Mkude, Jonas Gerard Mkude naye pia atakosekana kwenye mchezo hapo kesho kutokana na masuala ya kiufundi. Amekuwa husiki mara kwa mara kwenye kikosi hicho cha Simba. Lakini pia Peter Banda licha ya kurejea na akionekana kama yuko fit, lakini kutokana na namna ambavyo alivyo, mwalimu ameona kama hivi kwa upande wa Peter Banda inaweza kuwa ngumu kuweza kutoa msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo mwalimu hajamuorodhesha kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo. Lakini pia Jimson Mwinuke, naye pia mambo ni magumu kuingia kwenye kikosi mazima, inakuwa ni shughuli. Kwa upande wa mwalimu hajamuorodhesha kwenye majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Lakini Mohamed Musa, bwana mdogo huyu ambaye umri wake ni mdogo, miaka 18 tu, licha ya kuingia ndani ya klabu ya Simba na kutoka Zanzibar akiwa na goli nyingi, tangu aingie ndani ya klabu ya Simba mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake. Lakini pia taarifa ni kwamba Habibu Kyombo ni asilimia 50/50 kuweza kucheza au kuto kucheza kama ilivyo kwa upande wa Pape Ousmane Sakho, licha ya kurejea naye pia mambo yapo namna hiyo. Lakini pia Moses Phiri naye kuna uwezekano akakosekana kwenye mchezo. Lakini kwa upande wa Pape Ousmane Sakho ni kwamba alitoneshwa kidogo siku ya jana, lakini yuko fit. Huyu ni asilimia chache, hawezi kukosekana kutokana na taarifa namna ilivyo kwa madaktari. Licha ya Simba wamesema kwamba wanasubiria taarifa usiku wa hii leo, lakini uwezekano mkubwa ni wa kuwepo kucheza. Lakini Sadio Kanouté tunafahamu naye atakosekana kutokana na masuala ya kadi za njano nyingi. Kwa hiyo wachezaji ambao ni asilimia 100 watakosekana: Ali Salim, Gadiel Michael, Mohamed Ouattara, Sadio Kanouté, Jonas Mkude, Agustino Okrah pamoja na Mohamed Musa. Hawa wachezaji saba ambao ni uhakika kwa asilimia 100 watakosekana. Kwa upande wako, kukosekana kwa wachezaji hao, nadhani kuna kitu kitakosekana kwa upande wa klabu ya Simba? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.